Aje
Alishasema amechelewa nini kujiunga na Yanga, itakuwaje tena arudi huku?
hivi wewe, kama tujiulize sasa hivi, baba yake alikuwa Yanga, yeye akaja Simba, akatoka Simba. Wengi, unajua hata Morrison usimuone kama tumemtupa kama dampo, ila tulikaa tu tukatizama Morrison mjio wake sio mjio wa kisasa. Kuna sehemu pa kwenda kuwapaki watu kwa nidhamu, ndio pale kwenye Yanga. Tukiwapeleka pale pale tunawapeleka ili wakajifunze, ndio mwisho wa matatizo. Tunawapeleka huko, ndio tumewatupa. Yaani ndio tumewatupa. Lakini Haji kila time analia, naitaka Simba we, naitaka Simba we. Huku baba ukija inabidi uje uombe, ukakutana na uongozi wa Simba, ukae nao chini, wanakupa nafasi. Bado yupo tu, bado watu watampa tu nafasi uongozi. Ukikaa na sisi mashabiki.
Na ninyi mnampenda sana mashabiki.
Kwa mimi Haji, mimi nimekaa naye, ni mhamasishaji mzuri na ni mtendaji kazi mzuri, siwezi nikamkataa. Lakini kikubwa, kama atakuja mashabiki wa Simba watamkubali, wanachama wa Simba watamkubali, mlango upo wazi kaka.
Ameziponda sana jezi zenu mpya. Amezitafutia jina jingine kabisa tofauti.
Maneno unayosema ndio unazidi kunichoma roho. Yaani wewe kweli unaenda kukutana na jezi zina mabango 829. 829 ukizunguka. Ukitaka kwenda Sabasaba ukaone bango la nini unalikuta pale. Ukitaka kwenda sijui yani kwa mama ntilie gani ukakuta chakula kizuri unakikuta pale. Wewe huwezi ukajiuliza jambo kama hilo. Wewe nionyeshe jezi ya Simba kwa sasa hivi, kwa sababu 100% ukiangalia hapa ndio changamoto, lakini ndio kawaida movement. Lakini ukiangalia hiyo jezi yao, mimi nawaambieni, afu imeshaharibika ile. Kwa sababu kila mahali ukienda kama bango. Hebu angalia Simba sasa hivi imefika thamani. Mimi nimeulizia, nilikuwa naitaka, imefika thamani ya 200,000, 200,000, 200,000. 200,000. Wewe jiulize jezi imefika 200,000. Wewe unajiuliza kitu gani? Jezi yao inauzwa shilingi ngapi? 35,000. Waliotoka na jezi walikuwa wanavuliwa jezi, tukuvuliwa jezi 200,000. Haya, jiulize wao. Ya kwa ukikuta sasa hivi kesho kutwa tunakupa ndani ya mwezi huu mmoja tunainunua 14,000. 14,000.
Haina thamani kiasi hicho.
14,000.
Nipigia baadaye.
14,000. Jezi ya Simba, jezi ya Yanga tunainunua 14,000. Lakini wana Simba wanawasihi tuhakikishe tunahamasisha nyimbo yetu. Nyimbo yetu nafikiri mnaijua. Inaitwaje? Hawaamini? Sasa tunaulizana, hawaamini macho yao. Hilo ndio biti ambalo litakaloenda, hawataamini kwa sababu wameshajiona wao wamevuka mto kwenye mechi waliochukua TV vikombe viwili vitatu hapa wameshaanza maneno. Sisi tupambane, tusichoke jamani. Nafsi tunachokaje mapema? Hawaamini macho yao. Ndio biti tunaloenda nalo na inatakiwa tuitike wote. Inatakiwa tuitike. Tusapoti.
Cha mwisho kabisa, msimu huu wote kwenye klabu bingwa mnaanzia hatua ya awali. Wote mnaanzia hatua ya awali, Yanga, Simba, Geita.
Hivi kwanza mimi naiwaza tarehe ya kukutana na Yanga kwa sababu kama yule mtu anaitwa Makambo. Yaani huyo namtafuta, huyo anayefanya hivi kama popo anataka kupaa. Jamani asije. Yaani mimi naiombea Mungu we, tarehe hiyo hapo tumeiona na macho, watu watatafutana. Yaani hicho kikubwa, waandishi wa habari sikio nitafuteni, mimi nitampa mtu, kila mtu kuku mwandishi wa habari. Kila mtu mwandishi wa habari atakula kuku.